One true love just to see.
Halo.
Hello?
Habari yako?
Mm.
Habari yako?
Hey, nimesema nasikia, sema.
Nasema hivi, unajua umekuwa ukiishi na nyoka
Nyoka iko wapi?
kwa nyumba yako. Huyu nyoka ndiye anakuletea matatizo, anajaribu kukuvuta chini, nyota yako ising'ae. Huyu nyoka ndiye analeta shida katika ndoa. Ukipata bibi anaenda, bibi anaenda. Huyu nyoka ndio analeta shida katika watoto wako, unawaona shuleni wanaleta alama mbovu. Lakini leo nataka tusimame pamoja tuweze kumaliza huyu nyoka. Uko tayari na mimi? Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Nataka ufanye hivi ndugu. Kwanza ukubaliane na mimi. Je, umekuwa na matatizo ya ndoa? Umekuwa nayo kweli uongo?
Kweli.
Kweli. Watoto shuleni alama hazipendezi, ukweli uongo?
Kweli.
Ukipata pesa unaziona zinakuja, haufanyi maendeleo, unajipata mara wanawake, mara sherehe, ukweli uongo?
Ukweli.
Unafaa sasa hivi ukuwa umeendelea, lakini umesimama kwa sababu ya huyu nyoka. Ako kwenye kipembe cha kulia, unakiona kitanda chako mahali umekieka hapo kwa kona mahali unaweka kichwa chako. Huyu nyoka ameishi hapo miaka 6.
Ako hapo saa hii.
Ukifika mwaka wa 8 anakumaliza. Nataka tumteketeze huyu nyoka. Nataka uchukue chumvi. Unaijua chumvi nyeupe? Imwage kwa hicho kipembe cha kulia cha chumba chako, mahali unaekaka kitanda chako. Alafu ukishamwaga pale, chukua na maji baridi, nusu glasi, ya mwage pale. Alafu kwa siku 6 zijazo nataka ulale ukiwa uchi. Umenipata? Utafanya nini?
Nilale nikiwa uchi.
Na nini?
Na chumvi na maji.
Na chumvi na maji. Uyaeke wapi?
Kwa kitanda.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema nyoka chomeka.
Nyoka chomeka.
Wakati unamwaga yale maji unalia, unaimba huku unasema nyoka chomeka, nyoka chomeka, nyoka chomeka, nyoka chomeka.
Nyoka chomeka. Nyoka chomeka.
Baada ya majuma mawili nitakupigia simu kuangalia hali yako. Hali yako ya mahusiano itarudi vizuri. Watoto wako wataanza kupata alama. Utajitoa katika ubugiaji wa pombe. Utajitoa katika anasa za wanawake. Wanawake wanakukula pesa, ukweli uongo?
Ukweli kabisa.
Mara ya mwisho kutuma pesa ilikuwa lini?
Ilikuwa jana.
Jana umetuma pesa ngapi kwa nani?
40,000.
40,000 kwa mwanamke. Nataka tufanye hivi. Hiyo 40,000 inakuwa reverse siku ya Jumapili. Atairudisha mwenyewe huyo mwanamke. Nataka tu uchukue simu yako sasa hivi. Andika kwenye ujumbe pale. Rudi. Alafu itume kwa 666.
Sawa.
Unaandika nini?
Rudi kwa 666.
Asante. Nitakupigia baada ya majuma mawili kuangalia hali zako.
Asante.
Tuko mbele pamoja.
Jamani msikilizaji, sijui kama umemtambua ama umesikia sauti vizuri ukajua huyo ni nani ambaye amepigiwa simu. Niseme nisiseme?
Mseme.
Usiseme, usiseme.
Nitoboe. Natoboa. Jamani, huyo ambaye tumemshika leo, Pastor Kanyari.
Huyu ni 310.
Unasema hamuogopi hata wachungaji.
Huyo. Yaani, hebu niulize, Pastor Kanyari ameogopa kwamba ana nyoka kwa kitanda chake?
Wanasemaje? Pwagu pata pwaguzi.
Kwa hivyo leo Pastor Kanyari amepata pwaguzi.
Sasa wewe ndio umekuwa pwaguzi.
Ndio.
Hamuogopi hata wachungaji jamani.
Bwana, leo wrong number imemkamata Pastor Kanyari.
Wrong number.